Kila kijana ni lazima aishi kwa malengo, mipango na maono. Ukiwa single, single with vision. Mithali 29 mstari wa 18 anasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Ni muhimu sana. Mwanamke yoyote mwenye akili wanatamani kuolewa na mwanaume mwenye maono, kama ambavyo mwanaume mwenye maono analazimika kuoa mwanamke mwenye akili. Sasa mwanamke yote wa maana unapoenda kumfuata kwamba I want to marry you, watu wote wenye hekima na wenye ufahamu hawatakwambia kwamba I love you, do you love me? Ah, ah. Anajua mpaka umemfuata, maana yake unampenda. Atakachokiuliza atakuuliza kesho yako ni ipi, nakuja kukusaidia kusudi gani? That's very powerful. Lakini where do you see yourself 5 years to come? Wakati namfuata mke wangu, mimi kilichosababisha nimpate mke wangu kiukweli haikuwa hali niliyokuwa nayo wakati huo. Mimi nilimwaga sera na wapi naenda, kwamba mama, ukinikubalia miaka 10 ijayo utakuwa na mwanaume wa hivi. Hakunikubalia kwa sababu nina fedha au nina mali. Vyote hivyo ni vitu vizuri, lakini kuolewa na mwanaume mwenye fedha asiye na maono ni kukimbiza upepo. So lazima kijana awe na maono. In fact sio mwanaume tu, hata binti kama ni lazima uwe na maono, ni lazima, kwa sababu mwanaume wote mwenye akili anapoenda kumfuata binti, moja kati ya kitu atakachoangalia ni uwezo wa akili wa binti, na moja kati ya proof ya kwamba binti ana akili ni wapi anapojiona kabisa.